Wakati huo huo, baraza la taasisi ya makatibu wenye vyeti ICS limewataka Wakenya kusaidia katika kuhakikisha utawala bora unaendelezwa. Washikadau wamezungumza wakati wa ziara ya ujenzi wa ghorofa yenye ghorofa 7 unaoendelea na uendeshaji wa ICS. Ujenzi wa ofisi hizi utakapokamilika utatoa nafasi ya kusaidia tafiti na mafunzo kwa Wakenya na taasisi kuhusu utawala.
We came to just check on the progress of the building that is being put up, that is going to be a center where there's going to be training on governance for different sectors of society.
We have realized it is necessary to go ahead and expand. And so we have started the building. It was launched by the PS National Treasury in the month of November last year. And we have come to see how we are faring.
The vision is to see a lot of governance discussions happening in this building, to see the discourse elevated to a level where people are able to come for training sessions.
This training facility that we are developing, as it has been mentioned, will be supporting training on and capacity building on governance matters. And we are looking to raise around 170 million to do a 7-story building.
Wakulima wa miwa katika kaunti ya Kericho wamehimizwa